Papa Dr. Eddie, inakuaje?
La fresh.
Tumekusurprise, tumekuambush bro.
Eh.
Inakuaje?
Unaendaje? Niko fresh.
Kumeenda hivyo.
Niko fresh, niko fresh.
Nimeambia jamaa, kuna jamaa, kuna watu wengi hawajui Dr.
Yeah.
Eddie ni nani.
Yeah. Yeah.
Lakini pole sana kwanza kukukatisia kwa kazi.
I don't know.
Dr. Eddie, kama unajua Daddy Owen, Rufftone, pale hiyo ni studio ya Rufftone ilikuwa inaitwaje?
Yeah.
Studio ilikuwa inaitwaje hiyo?
Lampstand.
Lamstan Records. Jamaa ndio alikuanga pale. So vitu zote za Daddy Owen behind Dr. Eddie. Inakuwaje bro?
Niko poa.
Asante kwa kazi nzuri bro.
Nashukuru.
Nakuheshimu sana bro.
Nashukuru sana.
Uzeeki nini mbaya? Mbona unasinya watu?
Tuko young at heart.
Mbona unaumiza maproducer, unaumiza madirector? Siri ni nini?
Kujilinda vizuri na kuishi vizuri.
Kujilinda vizuri mtu anafanya aje? Kuna mazingira.
Kula vizuri, punguza stress.
Tuko Kenya Kasongo, wewe unakula nini kitu ya kuli?
Punguza stress, punguza stress.
Now Dr. Eddie anafanya nini sasa hii?
Kama kawaida tu. Production bado, biashara, biashara, ukulima, kila kitu.
Unajua mtu akikuona doctor, na mtu akiwaambia huyu ni doctor amekuwa behind Rufftone, Daddy Owen, Otile Brown, hakuna afanani.
Yeah. Yeah.
Labda wewe umejieka brand yako iwe venye uko hivyo, ama labda ni,
Sisi ni watu wa behind the scenes. Sisi tunakuanga nyuma
lakini ulikuwa msanii bro.
ya miaka gani bro? Kama 20 years ago.
So kama ujui Dr. Eddie, Dr. Eddie ni msee fulani, akikasirika ujui, akifurahi ujui kama amekasirika ndani ya kufurahi. Mbona unakuanga hivyo? Hata ukikasirika unacheka tu.
Ndio kukataa stress.
Hiyo ndio kata stress.
Utazeeka mapema.
Dr. Patia watu siri. Daddy Owen sasa ndio yeye amezeeka, Rufftone amezeeka, uko na miaka ngapi? Na wewe ndio mzazi wa hao watu. Uko na miaka ngapi Dr. Eddie? Uko na miaka Fourth floor.
Si tuko fourth floor. Yeah.
Ah, ukai bana.
Yeah.
Hata mimi nakaa mzee kuliko bro.
40. Kwenda je?
40 plus.
Yes.
Kama unataka Gen Z ondoka hapa.
Hakuna Gen Z hapa. Sisi ni wazee, wazee wa kanisa.
Anyway, sisi tunakushukuru kwa sababu mtu akikuona saa hii kwa miaka yenye uko saa hii na bado unapiga kazi na bado una support wasanii, hawezi amini.
Yeah.
Mimi naongea na evidence, kwa sababu najua 2014 ulinifanyia kitu fulani amazing.
Ne.
Though ilikuwa juu, lakini saa hii miaka mingi sana.
Yaani miaka 10 plus.
Sikujua hata tunaweza ongea na wewe, tunaweza simama na wewe hapa.
Yes.
Labda tu kuna msanii anakuja na wewe unajua sina uwezo wa kusimama na huyu msanii, sina uwezo wa kumsupport hawa wasanii, lakini unaweza waambia one word hawa wasanii, kwa sababu wewe ni baba wa industry.
Yes.
Unaweza tu umadvise msanii.
Mi ukweli ni kwamba kama unafanya muziki for money, wacha. Enda ufungue M-Pesa shop, fanye ukulima.
Okay.
Kama unataka pesa, wacha.
Fungua biashara.
Fungua biashara. Because huku, we do things for fun, tunafanya kazi kwa kupenda, passion, nini, then pesa inakufuata tu baadaye.
Baadaye.
Yeah.
Okay. So juu umesema hivyo, wewe kama Dr. Eddie, kwa sababu ume brand watu wakakuwa majina kubwa na wewe watu wakakujua tu kwa jina lakini hawakujui kwa kisura.
Yeah.
Unaweza ambia mtu kwa sababu umesema ulifanya for passion, for fun. Ni miaka ngapi ilikuchukua ndio make first million?
Miaka mingi bro.
Oh, sawa, miaka 10.
Unajua kama mimi nilianza production 2004.
2004.
Yes. But tuseme doa ya kwanza nilishika poa ilikuwa kama 2010 hapo.
2010 tulitengeneza milioni 1.
2010, yeah, 2010, 2011 hapo.
Ndio milioni iliingia kwa account ya Eddie.
Yeah.
Na hapo Daddy Owen ametamba kutamba.
Yes.
So ni uvumilivu venye ulisema, umesema tu.
Ni uvumilivu tu, na just know what you want.
Wow. Okay.
Wewe jua tu chenye unataka and work towards it pole pole.
Okay.
Usiwe na haraka.
Wow.
Ukikuja ati unataka vitu za pap, pap inakujanga na pap inaendanga hivyo hivyo.
Unakosa. Wow. Studio bado iko?
Studio iko, tuko sahii tuko pale Karen, pale Karen Square Landmark Plaza.
Uko Karen. Wow. Studio video production.
Video hiyo ndio hata more sana, but bado tunafanya audio.
Commercials, tuko na place ya podcast nini, yani kuna kila kitu.
Kuna mtu amejua Dr. Eddie through Mukabwa leo.
Yes.
Na najua pale nyuma kuna watu walijua Mukabwa through Dr. Eddie.
Yes.
Unamwambia nakupata aje ndio apate video safi, video inacheza kwa TV.
Ingia tu mtandao, Dr. Eddie everywhere.
Dr. Eddie everywhere.
Sidhani kuna Dr. Eddie mwingine anafanya production.
Kuna kanamba pale.
Namba ziko 0724216191.
Siwape namba tu hata kama kwa kio. Dr. Eddie.
Hiyo namba inakuanga public.
Kweli eh?
Yeah.
Utashika.
Yeah.
Asante sana.
Yes.
Nakushukuru sana, nakuheshimu sana kwa sababu pia wewe ulinifanyia kitu yenye wasanii wanataka kufanyiwa.
Yeah. Ehe.
Nakushukuru sana, nakushukuru na kuheshimu sana.
Karibu.
Asante bro.
Haya.
Pole kwa kukatizia kazi.
Acha tuendelee.
Huyo ni Dr. Eddie, vile tumekuambia, kama unajua Daddy Owen, RUFFTONE, kina Danko na wasanii tajika hapa Kenya, huyo ni mzazi wao. So tutakuwa tukitafuta msanii ambaye leo Dr. Eddie alikuwa amefanyia kazi. Director njoo. Tunatafuta msanii. We Niko, tuitie msanii kwanza tumuongeleshe before tufunge scene.
Acha afunge na hawa.
Mvua itanyesha. Okay.
Acha tu ni mara moja tu alafu
So sawa, tutakuwa tukizungumza na msanii pale na hope umesikia kutoka kwa Angoniko. Angoniko ametukazia. Angoniko ametukazia, ana wivu. Angoniko ana wivu. So Angoniko tumeongea na yeye, Dr. tumeongea na yeye. Tutakuwa tukitafuta msanii.
siweke ngoma.
Ako kwa set na tulikuwa tunataka kupiga naye story.
Nani?
Msanii wa Angoniko. Huyu ni msanii wa Angoniko anaitwa Vicky, lakini tunaona ako busy.
Weka muziki, nani akona muziki?
So tutakuwa tukipiga story baadaye.
Weka muziki.
Niite Eric Mukabwa, tutakuwa tukizungumza. Kama kuna neno unataka tuzungumzie before msanii amalize, kwa comment section sema umemjuaje Dr.
Songa mbele madam.
Eddie, sema umemjuaje Angoniko, sema umemjuaje msanii mwenye anakuja kwenye Limelight through Angoniko na Dr.
Weka ngoma DJ.
Eddie, through Mukabwa Eric, na tutakuwa tukichapiana kila kukicha.
Ifuda.
Niite Eric Mukabwa. Shalom, shalom, bye bye. Ma, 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 eh. Toka hapa. Niite Eric Mukabwa, bye bye, shalom. Tata. Je, niite Eric Mukabwa, tukome na fulani hivi amazing. Tukome naye Kakamega, tunataka kupiga story na wadau fulani amazing. Imekuwa muda tujaonana, lakini tuko kwa site na watu wa nguvu sana. Najua sijakuletea mishe mishe ama sijakuletea mchangamsho, lakini leo utakuwa na furahi zaidi zaidi. Nifuate tupige na wadau story. Na tunatafuta tu watu, baadhi ya watu wasanii ambao ni hitajika, tutakuwa tukibonga nao, tukipiga nao story. Pale unaona Angoniko, kama unajua Angoniko msanii wa hapa Kakamega, na tutakuwa tukipiga naye story. Niache papa. Tulia papa, tulia papa, tulia. Sasa hapa kuna vaa high heels. Shida ni nini bro?
Kumeharibika, ni kubaya, ni kunoma, ni kudiarara.
Ni kubaya kwa nini? Ehe. Kwanza tuambie tu, huyu ni Angoniko, kila mtu anamjua Angoniko.
Yes.
Unafanya nini hapa? Na leo uko na short. Unafanya nini leo ni Sunday?
Nimekuja kusupport mwenzangu hapa, anaitwa Madam Florence Msungu.
Okay.
Ako shoot, ana release song yake hivi karibuni inaitwa Olivolera Shina Yesu.
Ehe. Wow.
Yaani utamwambia nini Mungu siku ya hukumu utakapoulizwa, utasema nini? Yes.
Na leo ni dhahiri kuwa wasanii, kuna wasanii, baadhi ya wasanii huwa wanasema Angoniko support vipaji. Na leo nimekupata kwa site na sikuwa nimejua nitakupata kwa site. Leo utaambiaje hao si?
Hawanijui, wanisongee tujuane.
Ehe.
Wasonge tujuane, watajua Angoniko ni nani.
Hebu kwa ufupi sana tuambie Angoniko ni mtu aina gani, na kwa ufupi tu tuambie Angoniko ni mtu aina gani.
Angoniko ni msanii.
Director, tulia tu. Ehe.
Angoniko ni msanii mchangamfu, anapenda marafiki.
Mhm. Ehe. Ehe.
Penda kwenda marafiki. Unajua kama unijui utasema huyu jamaa maybe, lakini mimi napenda marafiki.
Ehe.
Napenda kusupport yule ambaye ako tayari kusapotiwa, si ndio?
Wow.
Yeah, hivyo tu.
Ehe.
Mimi ni mzee, mimi ni vibe yani, tukikutana ndio utanijua.
Encourage huyu msanii unamsupport leo.
Okay, Flo ndio tumeanza na huu mwanzo mdogo.
Ehe. Mm.
hatuudharau.
Yeah.
Kila kitu kina mahali kinaanzia, na mbeleni najua kitakuwa kitu kikubwa.
Wow.
So na muencourage tu aendelee, isiwe tu ya kwanza na achie pale, maanake wengi walianza wakaacha, wakachoka, lakini hii safari hatuchoki.
Yeah. Wow.
Wakati tumeanza ni hivyo, tunapigana tukipiga, japokuwa kuna mambo pale mbele unaweza kutana nayo ya kuvunja moyo, lakini haturudi nyuma, tunasonga.
Wow. Nice one. Wow. Wow.
Ni kusonga, yani Mungu hajaishindwa.
Good.
Kwa nini tushindwe?
Angoniko anaitwa Angoniko omwana omutoso. Na kwa sasa tumemalizana na Angoniko. Kuna jamaa hapa amazing person anaitwa Dr. Eddie. Kama unajua system ya Kapungala, kama unajua Daddy Owen, kama unajua Rufftone, kama unajua kina Danko, kama unajua yani zile enzi za kitambo, Dr. Eddie tunataka kupiga naye story, na kama una swali pale kwa comment section uliza tu Eddie, labda amepotelea wapi ama anatuletea nini, tukitaka kupiga naye story. Ako kwenye site, usiogope director. Papa Dr. Eddie, inakuaje?
La. Fresh.
Tumekusurprise, tumekuambush bro.
Eh.
Inakuaje?
Unaendaje? Niko fresh.
Kumeenda hivyo.
Niko fresh, niko fresh.
Nimeambia jamaa, kuna jamaa, kuna watu wengi hawajui Dr.
Yeah.
Eddie ni nani.
Yeah. Yeah.
Lakini pole sana kwanza kukukatisia kwa kazi.
I don't know.
Dr. Eddie, kama unajua Daddy Owen, Rufftone, pale hiyo ni studio ya Rufftone ilikuwa inaitwaje?
Yeah.
Studio ilikuwa inaitwaje hiyo?
Lampstand.
Lamstan Records. Jamaa ndio alikuanga pale. So vitu zote za Daddy Owen behind Dr. Eddie. Inakuwaje bro?
Niko poa.
Asante kwa kazi nzuri bro.
Nashukuru.
Nakuheshimu sana bro.
Nashukuru sana.
Uzeeki nini mbaya? Mbona unasinya watu?
Tuko young at heart.
Mbona unaumiza maproducer, unaumiza madirector? Siri ni nini?
Kujilinda vizuri na kuishi vizuri.
Kujilinda vizuri mtu anafanya aje? Kuna mazingira.
Kula vizuri, punguza stress.
Tuko Kenya Kasongo, wewe unakula nini kitu ya kuli?
Punguza stress, punguza stress.
Now Dr. Eddie anafanya nini sasa hii?
Kama kawaida tu. Production bado, biashara, biashara, ukulima, kila kitu.
Unajua mtu akikuona doctor, na mtu akiwaambia huyu ni doctor amekuwa behind Rufftone, Daddy Owen, Otile Brown, hakuna afanani.
Yeah. Yeah.
Labda wewe labda umejieka brand yako iwe venye uko hivyo, ama labda ni
Sisi ni watu wa behind the scenes. Sisi tunakuanga nyuma
lakini ulikuwa msanii bro.
ya miaka gani bro? Kama 20 years ago.
So kama ujui Dr. Eddie, Dr.
The song is long.
Eddie ni msee fulani, akikasirika ujui, akifurahi ujui kama amekasirika ndani ya kufurahi. Mbona unakuanga hivyo? Hata ukikasirika unacheka tu.
Ndio kukataa stress.
Hiyo ndio kata stress.
Utazeeka mapema.
Dr. Patia watu siri. Daddy Owen sasa ndio yeye amezeeka, Rufftone amezeeka, uko na miaka ngapi? Na wewe ndio mzazi wa hao watu.
The song is tall.
7.
Uko na miaka ngapi Dr. Eddie? Uko na miaka fourth
Si tuko fourth floor.
Wakati aliambia
floor.
Yeah.
producer ongeza minute.
Ah, ukai bana.
Yeah.
Hata mimi nakaa mzee kuliko bro.
Forte kwenda je.
Wote 40 plus.
Yeah. Yes.
Kama unataka Gen Z ondoka hapa.
Hakuna Gen Z hapa. Sisi ni wazee wa kanisa.
Anyway, sisi tunakushukuru kwa sababu mtu akikuona saa hii kwa miaka yenye uko saa hii na bado unapiga kazi na bado una support wasanii, hawezi amini.
Yeah.
Mimi naongea na evidence, kwa sababu najua 2014 ulinifanyia kitu fulani amazing.
Ne.
Though ilikuwa juu, lakini saa hii ni miaka mingi sana.
Hiyo ni miaka 10 plus.
Sikujua hata tunaweza ongea na wewe, tunaweza simama na wewe hapa.
Yes.
Labda tu kuna msanii anakuja na wewe unajua sina uwezo wa kusimama na huyu msanii, sina uwezo wa kumsupport hawa wasanii, lakini unaweza waambia one word hawa wasanii, kwa sababu wewe ni baba wa industry.
Yes.
Unaweza tu umadvise msanii.
Mi ukweli ni kwamba kama unafanya muziki for money, wacha. Enda ufungue M-Pesa shop, fanya ukulima.
Okay.
Kama unataka pesa, wacha.
Fungua biashara.
Fungua biashara. 'Cause huku we do things for fun, tunafanya kazi kwa kupenda, passion, nini, then pesa inakufuata tu baadaye.
Baadaye.
Yeah.
Okay. So juu umesema hivyo, wewe kama Dr. Eddie, kwa sababu ume brand watu wakakuwa majina kubwa na wewe watu wakakujua tu kwa jina lakini hawakujui kwa kisura.
Yeah.
Unaweza ambia mtu kwa sababu umesema ulifanya for passion, for fun. Ni miaka ngapi ilikuchukua ndio make first million?
Miaka mingi, bro.
Oh, sawa, miaka 10.
Unajua kama mimi nilianza production 2004.
2004.
Yes. But tuseme do ya kwanza nilishika poa ilikuwa kama 2010 hapo.
2010 tulitengeneza milioni 1.
2010, yeah, 2010, 2011 hapo.
Ndio milioni iliingia kwa account ya Eddie.
Yeah.
Na hapo Daddy Owen ametamba kutamba.
Yes.
So ni uvumilivu venye ulisema, umesema tu.
Ah, ni uvumilivu tu na just know what you want.
Wow. Okay.
Wewe jua tu chenye unataka and work towards it pole pole, usiwe na haraka.
Okay. Wow.
Ukikuja ati unataka vitu za pap, pap inakujanga na pap inaendanga hivyo hivyo.
Unakosa. Wow. Studio bado iko?
Studio iko, tuko sahii, tuko pale Karen, pale Karen Square Landmark Plaza.
Uko Karen. Wow. Studio video production.
Video hiyo ndio hata more sana, but bado tunafanya audio, fanya commercials, tuko na place ya podcasts nini, yani kuna kila kitu.
Kuna mtu amejua Dr. Eddie through Mukabwa leo.
Yes.
Na najua pale nyuma kuna watu walijua Mukabwa through Dr. Eddie.
Yes.
Unamwambia nakupata aje ndio apate video safi, video inacheza kwa TV.
Ingia tu mtandao, Dr. Eddie everywhere.
Dr. Eddie everywhere.
Sidhani kuna Dr. Eddie mwingine atafanya production.
Kuna kanamba pale.
Namba ziko 0724216191.
Siwape namba tu hata kama kwa kio. Dr. Eddie.
Hiyo namba inakuanga public.
Kweli eh?
Yeah.
Utashika.
Yeah.
Asante sana.
Yes.
Nakushukuru sana, nakuheshimu sana kwa sababu pia wewe ulinifanyia kitu yenye wasanii wanataka kufanyiwa.
Yeah.
Nakushukuru sana, nakushukuru na kuheshimu sana.
Karibu.
Asante bro.
Haya.
Pole kwa kukatizia kazi.
Acha tuendelee.
Huyo ni Dr. Eddie, vile tumekuambia, kama unajua Daddy Owen, Rufftone, kina Danko na wasanii tajika hapa Kenya, huyo ni mzazi wao. So tutakuwa tukitafuta msanii ambaye leo Dr. Eddie alikuwa amefanyia kazi. Director njoo. Tunatafuta msanii. We Niko, tuitie msanii kwanza tumuongeleshe before tufunge scene.
Acha afunge na hawa.
Mvua itanyesha. Okay.
Acha tu ni mara moja tu alafu
So sawa, tutakuwa tukizungumza na msanii pale na hope umesikia kutoka kwa Angoniko. Angoniko ametukazia. Angoniko ametukazia, ana wivu. Angoniko ana wivu. So Angoniko tumeongea na yeye, Dr. tumeongea na yeye. Tutakuwa tukitafuta msanii.
siweke ngoma.
Ako kwa set na tulikuwa tunataka kupiga naye story.
Nani?
Msanii wa Angoniko. Huyu ni msanii wa Angoniko anaitwa Vicky, lakini tunaona ako busy.
Weka muziki, nani ako na muziki?
So tutakuwa tukipiga story baadaye.
Tunataka muziki.
Nite Eric Mukabwa, tutakuwa tukizungumza. Kama kuna neno unataka tuzungumzie before msanii amalize, kwa comment section sema umemjuaje Dr.
Songa mbele madam.
Eddie, sema umemjuaje Angoniko, sema umemjuaje msanii mwenye anakuja kwenye limelight through Angoniko na Dr.
Weka ngoma DJ.
Eddie, through Mukabwa Eric, na tutakuwa tukichapiana kila kukicha.
Ifuda.
Nite Eric Mukabwa, shalom, shalom, bye bye. Ma, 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 ma. Toka hapa. Nite Eric Mukabwa, bye bye, shalom. Kata.